Mahali penye vurugu na watu, mali zimechomwa, mabasi yamechomwa, petrol station zimechomwa. Sasa hapo unapozungumzia uchumi, kushakuwa na vurugu, uchumi haupo. Na ndio maana watu huwa tunaasana, jamani, hii amani tuitunzeni, kwa sababu mkiivuruga amani, Ijumaa kuna watu hawakuswali msikitini na ni wengi watu wana mazao. Sasa hivi Tanga vitu vimekuwa rahisi sana sokoni. Why? Kwa sababu Tanga vilikuwa vitu vinalimwa vinapelekwa nje, sasa hivi nje haviendi. Kwa hiyo sasa ukizungumzia tu swala moja la mtandao, tuseme mitandao ingefunguliwa na hali ya usalama ikazidi kuwa mbaya, sijui tungefanyika nini na hilo. Kuna mdudu anaitwa kipaurongo, kwamba ukimgusa tu ana pretend kwamba amekufa. Sasa uchumi wa nchi unakuwa una behave that way. Ukidestabilize tu, au wenyewe wana uchumi wanasema kukiwa na distortion ya aina yoyote, uchumi unakuwa haupo. Ni mwekezaji gani anayekuja kuwekezea wakati uchumi wako ukiwa kuna vurugu? Ni mtalii gani atakuja kama miundombinu muhimu mpaka mabasi yanatiwa moto, au wafanyakazi wanakwendaje kazini? Ni mfanyakazi gani atakayekwenda kazini wakati anajua hana usalama? Kwa hiyo mimi nadhani priority number one ilikuwa ni kunormalize, kuleta everything into normalcy, kila kitu kiwe in order, yani mambo mengine yaendelee, kwa sababu vijana wengi wanatumia mtandao siku chache na kueleza. Kwa hiyo mimi binafsi ninasema kwamba pengine katika kufunga hii mitandao mojawapo ilikuwa pia ni kuulinda huo uchumi ambao unaona umeathirika kwa sababu mitandao imefungwa. Kwa sababu huko mipakani Tunduma tunasikia malori ya bidhaa yamechomwa, mpaka majengo ya serikali mengine tunasikia Arusha jengo la TAKUKURU limechomwa, bandari pia nasikia wasigeka ulinzi walikuwa wanataka kwenda wakachoma bandari. Sasa mimi nadhani tatizo ni hilo, nchi inarudije kwenye hali yake ya kawaida ili mambo mengine yaendelee. Mitandao ni sub item.
Kwa hivyo Dokta, tunachoweza kusema kwamba hatua hizi ambazo zilikuwa zimechukuliwa na serikali zimechelewa ama ziliwahi?
Itakuja hapo. Kwa mfano, kuna wakati fulani alikuja rais wa Marekani hapa, nadhani mara moja au mara mbili, mitandao yote ilifungwa. Mbona hatukuzungumzia athari za uchumi wakati huu? Ni kwa sababu ya usalama. Sio tunapofunga mitandao kwa sababu ya matatizo yetu sisi, tunazungumziaje kwamba uchumi umekuwa athirika? Maana anapokuja rais wa Amerika hata akikaa siku tatu, mitandao inafungwa kwa siku tatu, hatuzungumzie uchumi, kwa sababu rais wa Amerika aje auliwe Tanzania, hiyo lawama itakata vipi? Kwa hiyo sasa kuta kuna swali la kwamba hii hali imewahi au imechelewa. Nadhani mitandao ilifungwa baada ya vurugu kuanza. Tunajidanganya kwamba ukiruhusu maandamano yatakuwa maandamano ya amani. Mimi sina mfano wa mahali popote ambapo katika nchi zote za Afrika ambazo maandamano yaliruhusiwa yakaisha peacefully. Always wakifika mahali wataanza tu kubomoa, kuiba, kufanya nini, kufanya. Kwa hiyo mimi kama mimi nalaumu kwanza kwa nini yale maandamano yaliruhusiwa, kwa sababu mimi uwezo wa kuyazuia maandamano kabla hayajafika mbali tunao, lakini ile kujidanganya kwamba hawa ni waandamaji wa amani na wakaachiwa, kwa sababu watu walikuwa wanasema wanaenda askari wanawaangalia, mpaka ilipoonekana sasa hawa wanavuka mipaka ndio wameanza kuwadhibiti. Lakini hasara iliyotokea kwa kuwadhibiti wakati wameshaingia mitaani ni kubwa kuliko wangewacontain huko kusema ni Kimara, wanaambiwa hapo hapo full stop. Na tunao uwezo huo wa kuzuia maandamano tukayatawanyisha kabla hayajafika mbali, lakini haya mambo ya kudanganywa na nchi nyingine kwamba haki za binadamu mnawaruhusu watu waandamane, lakini akili za watu haziko sawa. Na kwa nchi zetu zinazoendelea tunapenda kuiga tu mambo ya nchi nyingine, lakini mindset zetu bado hazijakomaa.
Ni sahihi Dokta kusema kwamba hatukujiandaa na maandamano haya? Ni sahihi?
Sisi walikuwa wamesema muda mrefu kwamba wataandamana. Sasa issue inakuja, ilikuwa haya maandamano yaruhusiwe, tuangalie yataleta madhara gani au tuyazuie, kwa sababu hata kama yangezuiwa yale maandamano, mimi naamini kuna watu walikuwa wanalaumu.
Tunaweza vipi kutathmini athari hizi na muda mrefu zaidi ambapo pengine serikali itaweza ikafikiria?
Of course sasa hivi hatuna politics, lakini ni jambo la msingi, labda ningeuliza, kulikuwa na haja kweli ya kufanya hivi? Kwa sababu gani? Kama utamaduni wetu tunasema tunachagua serikali kwa kupiga kura, wewe umesema mimi sitaki kupiga kura, kwa nini umzuie mtu mwingine asipige kura? Mimi kama ingekuwa kura imepigwa, kura zikahesabiwa, rais aliye madarakani akashindwa, alafu akaapishwa kwa nguvu, hapo kulikuwa na sababu ya watu kufanya uharibifu. Lakini hata ile haki ya mtu kupiga kura unamzuia. Nasikia huko sehemu za Arusha watu mpaka vidole wamekatwa, ukionekana umepiga kura alama hiyo unakatwa kidole. Sasa sijui kama hiyo demokrasia tulikuwa tunaitegemea katika mfumo wa vyama vingi.
Tayari Rais Samia ameingia madarakani katika muhula mwingine. Jukumu gani kubwa ama kazi gani kubwa ambayo inamkabili mbele yake?
Kwanza mimi namuonea huruma sana Mama Samia kwa sababu naweza kuona amevunjika moyo sana, kwa sababu mimi nilikuwa nafuatilia mikutano yake ya kampeni na kila alipokuwa anakwenda alikuwa anajaribu kueleza serikali yake imefanya nini katika kile kipindi alichokuwa madarakani, na ushahidi ulikuwa unaonyesha. Sijasikia mtu yote aliyosema kwamba kilichosema ni uongo. Kwa hiyo kama tunakubaliana kwamba kile alichokieleza, kile alichokwenda, watu wali appreciate kwamba alileta mabadiliko fulani na uchumi umepanda kwa kiasi fulani. Sasa leo yatokee haya yaliyotokea, wewe kama binadamu unajisikia vipi? Utakuwa kweli na moyo wa kufanya vitu vikubwa zaidi kwa watu wa taifa hilo? Sasa kuurudisha moyo wake mpaka ukawa katika hali ya kawaida inahitaji mtu mwenye willpower kubwa sana, atakuwa mwoga kwenye vitu vingi
Ni sahihi kusema Dokta kwamba vurugu hizi ama maandamano haya yamefanya taifa kuwa vipande vipande? Ni sahihi kusema hayo?
sana sana sana, kwa sababu ile issue mimi binafsi sipendelei serikali wala mtu mwingine, lakini nazungumzia ground zilizofanya mpaka mambo haya yakaja.
Kwa nini?
Ni swala la kura tu. Wewe kama ushasema mimi sipigi kura, ni haki yako. Kuna watu tangu uhuru wanakwambia hawajapiga kura na wanaendelea ni raia, lakini kumzuia mwingine asipige kura. Mimi na mdogo wangu yuko Dar es Salaam, anasema alienda kwenye kituo cha kupiga kura, walipomaliza kupiga kura wakaja watu na mapikipiki wakaingia ndani wakachukua masanduku ya kura wakaondoka nayo. Sasa hii kweli ndio demokrasia tunayoitaka hii?
Tunaweza kutathmini vipi maisha yatakavyokuwa baada ya haya mambo yote sasa kuwa sawa?
Utathmini exactly sio rahisi, lakini definitely maisha yatakuwa magumu na pengine hata malengo ya serikali yatabadilika kiasi fulani. Sasa utaendelea kuleta maendeleo au utakarabati miundombinu iliyoharibika? Sasa zile resources ambazo zimetumiwa kutusogeza mbele inabidi lazima zitumiwe sasa kwenye ukarabati madhara yaliyotokea kwanza. Tuongeze elimu, tuongeze afya, ndio hela hizo ambazo zitakwenda kukarabati miundombinu sasa.
Ni kitu gani ambacho unadhani kwamba Rais Samia wakati amechukua mamlaka ama amekabidhiwa mamlaka kwa mara nyingine anatakiwa kufanya ili kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi unaimarika zaidi na taifa linaendelea kuwa pamoja?
Sio jukumu lake, kwa sababu hili ni jukumu la jamii. Ikiwa mpaka viongozi wa dini wengine wanachochea fujo, rais afanye nini? Ikiwa chama kimesajiliwa rasmi kisiasa baada ya kuwa na uzalendo kinachochea fujo na kuharibu mambo, sasa rais kama mtu mmoja afanye nini? Ni taifa wenyewe tukae tuoneane sisi kwa sisi, jamani, hapa tulipofika sipo, tukubali tumekosea, tukubali kwa kitu kimoja ili tuende mbele. Hapo tutakuwa tumemsaidia. Na hizo marais yuko kwenye taifa ambalo ni divided, yeye atafanya nini? Hebu tuingize kwenye viatu vyako. Huko nyuma aliweza kufanya hicho alichofanya, kwa sababu tulikuwa tunazungumza lugha moja na yeye akaamini hivyo. Lakini sasa hii iliyotokea sasa hivi imeleta picha ya ajabu sana, hata kwa mikoa pia, kama kuna mikoa ambayo haimtaki. Na mtu problem mimi ninayoiona, mtu baada ya kusema labda CCM should go, anakwambia Samia should go. Sasa hii ni serikali iliyoshinda ni CCM. Sasa unapotoa Samia should go, inaonekana kuna personality clashes hapo, kwamba angegombea mtu mwingine kwenye CCM ingekuwa sio problem. Problem ni Samia. Sasa is it true kweli kwamba Samia ndio tatizo la nchi? Inavyoonekana kwamba angekaa mtu mwingine wa CCM watu wasingeandamana, lakini sio kwa sababu ni Samia ndio problem. Ndio picha ninayoipata. Sasa Samia anakosa gani? Huyu Samia.